Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, ambapo TFF wameweza kutangaza mechi za mzunguko wa 7 ligi kuu ya NBC, ambapo tunashuhudia kutakuwa na mechi 8 ambazo zitakwenda kuchezwa kabla ya breki fupi kupisha michuano ya kimataifa kwa ngazi za timu ya taifa. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kupitia TFF wameweza kuweka wazi ratiba ya mechi za mzunguko wa 7 kutokana na kalenda jinsi ambavyo inasema. Fahamu Oktoba 1, 2024 katika uwanja wa Sokoine uliopo Mbeya, Tanzania Prisons watakuwa wakicheza dhidi ya Fountain Gate, mchezo ambao utakwenda kuchezwa saa 10 jioni. Mara baada ya mchezo huu kumalizika Oktoba 1, basi fahamu Oktoba 2 kutakuwa na mchezo mmoja pia, ambapo hiyo Oktoba 2 Dodoma Jiji watakuwa katika uwanja wao wa Jamhuri Dodoma majira ya saa 1 usiku wakialika klabu ya Tabora United kutokea katika mkoa wa Tabora. Na mara baada ya mchezo kumalizika, tunaona Oktoba 3 kutakuwa na michezo mitatu. Mchezo wa kwanza wa Oktoba 3 utachezwa katika uwanja wa KMC Complex ambapo utachezwa majira ya saa 10 jioni, ambapo KMC Football Club watakuwa wakicheza dhidi ya Kagera kutokea mkoani Kagera. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika saa 12:30 jioni, klabu ya Yanga Sports Club ama Young Africans, bingwa mtetezi wa kombe la ligi kuu ya NBC, majira ya saa 12:30 atakuwa katika uwanja wa Azam Complex akicheza dhidi ya Pamba Jiji kutokea katika mkoa wa Mwanza. Na mara baada ya mchezo huo wa Yanga kumalizika, basi Oktoba 3 itahitimishwa na mechi ambayo itakwenda kuchezwa saa 3 usiku, ambapo mechi mwenyeji Namungo mkoani Mtwara atakuwa akicheza dhidi ya Azam Football Club kutokea katika mkoa wa Dar es Salaam, na mechi itakwenda kuchezwa saa 3 kamili usiku. Na hapo ndipo Oktoba 3 itakapokuwa imehitimishwa kwa michezo mitatu. Fahamu tena Oktoba 4 kutakuwa na michezo mitatu, ambapo mchezo wa kwanza utakuwa ni Ken Gold Football Club, ambapo Ken Gold watakuwa katika uwanja wa Sokoine Mbeya, ambapo tunaona Sokoine pale Mbeya ndio uwanja wao wa nyumbani, ambapo wa Ken Gold watakuwa wakicheza dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao utakwenda kuchezwa saa 8 kamili mchana. Na mara baada ya mchezo kumalizika saa 8 kamili mchana, basi saa 10:15 jioni Oktoba 4 hiyo hiyo katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, mwenyeji Mashujaa katika uwanja wake wa nyumbani atakuwa akialika klabu ya soka ya Singida Black Stars kutokea katika mkoa wa Singida. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika, tunaona Oktoba hiyo 4, 2024 saa 10:15 hiyo jioni kutakuwa na mchezo katika uwanja wa KMC Complex, ambapo klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam pale watakuwa wakicheza dhidi ya Wanamangush kutokea mkoani Tanga. Hapa tukienda kuongelea Coastal Union na Tanga. Kwa hiyo tunaona hizo ndo mechi za mzunguko wa 7 ligi kuu ya NBC. Young Africans atakuwa dhidi ya Pamba Jiji Oktoba 3 saa 12:30 jioni, huku mpinzani wake ambaye ni Simba Sports Club kwa upande mwingine atakuwa akicheza majira ya saa 10:15 dhidi ya Coastal Oktoba 4. Kwa hiyo tunaona moja kwa moja mechi za mzunguko wa 7 jinsi ambazo zimeweza kukaa ndio hivyo. Na tuambie kwa upande wako wewe, je, ni mechi gani ambayo unaisubiria kwa hamu katika michezo hii ambayo itakwenda kuchezwa katika wiki hii ya Oktoba? Tuambie katika comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako, ni mechi gani ambayo unaisubiria katika michezo hii 8 ya ligi kuu ya NBC mzunguko wa 7.